Yale tuyaonayo magumu kwako ni mepesi. Hata mahali tunapofika mwisho, wewe unasema hapa ndipo huwa naanza kazi yangu ili kudhihirisha ukuu na uweza wako. Karibu Roho Mtakatifu, uwe nasi siku ya leo, e Bwana. Siku ya Jumatano ya mwezi wa 11 ni siku nyingine tena haitakayowepo tena. Baba mfalme wa amani, ndani ya mwaka huu tunakutukuza na kuliimbia jina lako. Uhimidiwe, utukuzwe peke yako Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba, amen. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mengi, pigie na vigelegele vya shangwe. Ametupa neema na fadhili nyingi kuwepo tena leo. Haleluya, haleluya. Tuseme Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Umetupa neema ya kuwepo leo, si kwa mema yetu, si kwa haki yetu, si kwa uzuri wetu, ni huruma za kwako. E Bwana, kuna wale wanaotuotea malangoni petu, wanaotafuta kutuharibia kesho yetu. Kuna mashauri walioshauriana usiku kucha kwa lengo la kutuharibu, nasi tunasimama juu ya hayo mashauri yao tukiwa na damu ya Yesu inayonena mema. Tunaenda kinyume na njama zao na makusudio yao, maana umesema unayabatilisha ili mikono yao isipate kuyatimiza. Nasi tunaita damu ikapite kwenye kila shauri ovu la yule adui shetani walilolikusudia juu ya maisha yetu, watoto wetu, kazi zetu, utumishi wetu, biashara zetu, maisha yetu yote, madhabahu hii, watumishi ambao wanasimama kulitaja jina la Bwana katika kweli yote. E Bwana, jambo lolote lililo kinyume, tunaenda kinyume nalo, tunalibatilisha, halitasimama. Maneno yao, njama zao, mipango yao, mitego yao waliotutegea, tunaitegua kwa damu ya Yesu, tunapindua na meza zao, makubaliano yao hayatafanikiwa, tunawachafuria na ndimi zao, ushirika wao hautakuwa tena katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi siku hii ya leo. Bwana, utulinde asubuhi, utulinde mchana, utulinde jioni. Masaa yetu tunayakomboa na kuyaweka kwenye mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Tulinde e Bwana, utukinge na mabaya, maana ulisema mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu, katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu tena makofi mengine mengi tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa uweza wake. Naomba tukae. Ametupa tena nafasi ya kuwepo nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuwepo siku ya jana, jana tulikuwa tunaangalia nini kiko kwenye malango. Tulisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 10, sura ya 7, samahani, Luka sura ya 7 mstari wa 10. Luka sura ya 7 mstari kuanzia mstari wa 10, adui na kuondoa vitu vilivyowekwa kutuzuia kuongezeka, kwenye mabano vita ya maongezeko, neno letu kuu Mwanzo 1:26 mpaka 28. Kwa hiyo anaposema na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Tunaweza kusema anaposema na watu wa mjini wengi, ina maana na watu wengi wa mji huo walikuwa sampuli kama ya huyu mama ambaye alikuwa mtoto wake anaenda kuzikwa. Huyu mama alikuwa na nini? Kwenye hilo lango la Naini kulikuwa na nini? Tunaambiwa kulikuwa na maiti inayoenda kuzikwa. Maiti ndio iko langoni, na sio tu maiti, ni mwana pekee wa mamaye, ambaye huyu mama ana sifa ya ujane. Huyu kama ni mjane, alikuwa na mtoto peke yake mmoja wa kiume ambaye angeweza kuendeleza familia, ambaye angeweza kuendeleza Huo ukoo, lakini na mtoto naye amefanyeje? Naye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo chini anasema Yesu alipomwona akamhurumia, ina maana akamfufua yule mtoto. Kwa hiyo kulikuwa na ujane, kulikuwa na mauti, na bado sio tu mauti, ni mauti iliyolenga kitu chenye mbegu ya maongezeko, kilichobeba uzao, kilichobeba kushinda kwa huyo mama. Ina maana huyo mama mtoto wake angekufa, na hatujui sasa, Biblia haijatuambia alikuwa na umri gani, hatujui kama alikuwa anaweza kuzaa tena au alikuwa ndio hivyo basi ndio kamaliza. Ina maana jina la yule mama ndio lilikuwa limefutika moja kwa moja. Adui anacheza kwenye malango yetu, anapambana na vitu vilivyobeba mbegu. Ni biashara hiyo hiyo umeanzisha, unatamani hii biashara sasa ikistawi ndio inisaidia kufungua biashara nyingine, lakini adui anaachilia mauti kwenye hiyo biashara, hauwezi kukua wala kuongezeka tena, vinakufa, unabaki kama hivyo hivyo, kunakuwa na ukiwa. Na bado tukaangalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza 10 na ngoja nisome kwanza. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 10. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kuanzia mstari wa 10. Ukisoma hapo ukifuatisha utaona kwenye lango la Sarepta. Na hapa anasema basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni, lengo ni lango, malango. Alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane. Kule kwenye Ruka ni mwanamke mjane, kwenye lango la Sarepta ni mwanamke mjane. Huyu mwanamke mjane asema kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni, akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Akamwambia, alikuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Kwa hiyo kwenye lango la Sarepta kuna ujane na pia kuna roho ya mauti, kwa sababu hawajafa, lakini huyu aliyepo kwenye lango anaona mauti, hakuna, yani haoni mwelekeo, haoni nuru. Kwa hiyo kulikuwa na ukiwa hapo, kulikuwa na utupu, kulikuwa na ukame, pia kuna mauti pamoja na ujane. Kitendo cha kusema nina kitu kidogo ambacho hakitoshelezi, ina maana ni ukame, hakuna kitu cha maana ambacho kinastawi na kuongezeka. Ndicho kilichokuwa kimekaa kwenye lango la Sarepta. Kuna ujane, kuna mauti inafanya kazi hapo, na pia kuna ukame kwenye hilo lango. Kwenye maisha yetu kuna roho ya ukame inakaa kwenye maisha yetu, kuna roho za mauti zinakula vitu vyetu, badala ya kuzaa na kuongezeka vitu vyetu vinadumaa. Kwa hiyo ninaposema kuondoa vilivyowekwa malangoni kutuzuia kuongezeka, ndio vitu kama hivyo, kitu ambacho unakuwa unaona kwenye maisha yako kinajirudia rudia. Unapokuwa ukiomba kwa habari ya malango yako, hakikisha unaondoa. Kwa hiyo tungekuwa tunasema tunaombea lango la Naini au lango la Sarepta, tunaondoa roho ya ukame, tunaondoa roho ya ujane, tunaondoa roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili pia tulisoma sura ya 5 mstari wa 4, anasema kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 4. Nataka tuangalie kitu leo ambacho kinatupa kuomba. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya. Jana tumeangalia mauti, tumeona na ujane. Ndio maana nilitolea mfano siku moja nikasema unaweza ukajikuta kwenye mtaa mnakoishi unakuta wanawake wa miaka 50 kushuka chini, wengi hawana waume, ni wajane. Unagundua kwamba kinachotawala kwenye anga hili kuna roho ya ujane imeachiliwa. Au unakuta wanaume wanakufa wakiwa vijana, miaka 50, miaka 45.
Tayari nyumba haina baba. Unagundua kwamba roho inayotenda kazi katika haya malango ni ujane. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 3, Isaya sura ya 3 mstari wa 25 na 26. Anasema hivi, Isaya 3 25 na 26, anasema watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, na malango yako yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, na malango yako yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa. Jana tulidili na mauti, leo tutadili na ukiwa. Kwenye malango ya hii nyumba ni ukiwa. Kila siku nyinyi ni vilio, hakuna furaha, hakuna sauti ya shangwe, hakuna sauti ya burudani. Humo ndani nyinyi ni kilio. Mkiwaza uchumi hakuna mwelekeo, mkiwaza hiki hakuna kitu kinachoenda, ni ukiwa tu umetawala. Mkiangalia madhabahuni mnaona ukiwa, hamuoni nuru. Vikundi badala ya kustawi na kuongezeka hamuoni mwelekeo, ukiwa unakuwa umetanda. Angalia kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo sura ya kwanza. Maombolezo sura ya kwanza. Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Anasema njia za Sayuni zaomboleza. Njia za Sayuni zaomboleza. Njia, naweza kusema malango ya Sayuni yanaomboleza, kwa sababu njia inaweza ikawa biashara yako, kazi yako, ndoa yako, afya yako, ni njia inaomboleza. Hakuna furaha katika njia zako, ni maombolezo. Kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu, malango yake yote yamekuwa ukiwa, makuhani wake hupiga kete, wanawali wake huhuzunika, na yeye mwenyewe huona uchungu. Shai kuona mtu yani siku nzima unasema mimi leo sijielewi elewi, yani unatamani upige yowe ulie au yani ujielewi. Inaachiliwa ukiwa, ukiwa inaanza kuleta uchungu moyoni. Yani kabla ukiwa haujatokea kwenye vitu, haujauona katika mwili, huwa una huku kutokea ukaona labda ni kitu, kuna ukiwa kwenye biashara, ni ukiwa kwenye afya, ni ukiwa kwenye elimu ya watoto. Ukiwa huwa unaanzia kwa mtu ndani. Unasikia ni mimi leo hata sielewi elewi, yani tamani sijui nilie au nipige ngumi hata ukuta. Ni alamu ya Roho Mtakatifu anakuambia ingia mahali pako pasiri nikupe agenda. Ni roho ya ukiwa inakuwa inataka kujidhihirisha, na kwa sababu wewe huoni, yani huoni sikukuu, huoni furaha, huoni chochote kinachotokea kwako, ni ndani yako huku unaanza kusikia mateso wewe, unaanza kusikia huzuni. Ndio maana anasema hapa yeye mwenyewe anakaa na uchungu, yani unatamani kupiga kelele kulia, lakini ni mtu mzima hawezi kupiga yowe. Lakini pengine ukibananishwa kwenye kona ukiwa pembeni peke yako huko utalia tu. Haleluya. Watakuta unatoa machozi. Ndio maana anasema njia za Sayuni zinaomboleza kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Yaani hakuna anayekuja kwako kwa sikukuu, ila tu kwako ni kila siku ni vilio, ni machozi, ni ukame tu, hakuna furaha. Malango yake yote yamekuwa ukiwa. Makuhani wake hupiga kete, wanawali wake huhuzunika, na yeye mwenyewe huona uchungu. Mstari wa 5, watesi wake wamekuwa kichwa. Tukumbuke kule kwenye Mwanzo tulisoma tukaambiwa sisi tutamiliki, uzao wetu utamiliki malango ya adui. Rebeka anaamua, anaambiwa uzao wako utamiliki malango ya kuchukiao. Ina maana kama ukiwa ikiachiliwa kwenye malango yako, kwenye njia zako, hakuna namna wewe unaweza kumiliki malango ya adui, ila adui watakumiliki, watakuwa bora badala yako wewe. Vitu ambavyo ungevifanya wewe, maadui wanafanya na wanastawi, wewe uko katika hali ya ukiwa na una namna, una cha kuwafanya. Lakini hiyo ukiwa ilianzia rohoni, wewe ukushtuka. Unasema Wa siku sasa, kinachotokea adui zako ndio wanakuwa juu, wakati wewe ndio ulitakiwa kuwa juu. Tumeshaambiwa kwamba sisi ndio tutakaomiliki malango ya adui. Watoto wetu watamiliki malango ya watuchukiao. Lakini mstari wa 5 anasema watesi wake watakuwa kichwa, adui zake hufanikiwa. Yaani ukiona adui zako wanafanikiwa, wewe uko hivyo hivyo ulivyo. Ukiwa ulikupiga ukuelewa. Ndio maana amesema mwenyewe watesi wake wamekuwa vichwa, adui zake hufanikiwa, kwa kuwa Bwana amemtesa kwa sababu ya wingi wa makosa yake. Watoto wake wadogo wamechukuliwa mateka mbele yake huyo. Watoto wanaweza wasiwe watoto, watoto kama watoto. Bidhaa zako, wateja wako wanachukuliwa na maadui. Mipango yako wewe, kitu ambacho ulikuwa unawaza, natamani nifanye hivi, nifungue ule mradi, maana huna hili wala lile, ndio huko bado kwenye kuwaza, kwa sababu ukiwa umeisha kufunga unakuta adui amefungua, yani adui yako amefungua kitu kile kile ulichokuwa unawaza kukifanya. Ndio watoto wako wamechukuliwa, uzao wako umekamatwa, katika nyumba yako hakuna nuru, ni kilio na uchungu. Tunakuja ibadani, tunafikiri tukifika ibadani tutatoka na furaha na shangwe. Tunafika malangoni, yani huoni kama tumekuja ibadani. Roho ya ukiwa ikitanda, kila mtu anakuwa na wimbo mmoja. Hali ngumu jamani. Jamani, hivi mmeona? Yaani kila mtu mna wimbo huo huo, hakuna furaha. Sasa asubuhi ya leo tunaenda kusimama katika malango yetu kuondoa hizo roho ya ukiwa. Yamkini kuna mahali tulikosea. Sasa lazima tusimame mahali palipobomoka kwa damu ya Yesu. Tumwambie Bwana, ni kweli tulikosea na adui zetu wametumiliki, wamechukua na biashara zetu, wamechukua na wateja wetu, wamechukua afya zetu, sasa hivi sisi ni wagonjwa, wamechukua amani yetu, tuna huzuni moyoni. Tunasimama kwa damu yako, utuondolee hii roho ya ukiwa katika nyumba zetu.
Amen.
Naomba tusimame. Atuondolee ukiwa kwenye uchumi. Hakuna kitu kigumu sana. Unafungua kama sisi wamama tunakuwaga na vipochi vingi vingi nyumbani. Utafungua kipochi cha kwanza mpaka cha mwisho, hata mia inayoitwa mia uione. Utaelewa darasa siku hiyo. Na ukitoka nje watoto wanataka ndazi, ukitoka hivi chumvi hamna, ukifanya hivi hakuna sukari. Ukimwangalia baba aliyeenda unatamani, unashindwa hata uanzie wapi kumwambia kwamba chumvi imeisha. Roho ya ukiwa ikipiga familia ni mateso. Mnaweza mkagombana tu nyinyi kwa nyinyi, mnafikiri kuna adui, lakini tu ni ukiwa imewavamia, ishawakamata. Kwa hiyo kila mmoja anamuona mwenzake kama sumu. Na sisi tunaenda mbele za Bwana, nasema tumepigwa kwa sababu gani? Bwana, mkono wa Bwana uko upande wetu. Ni kweli tumekosea, vingine hatujakosea, ni ila za adui, lakini hatuna uwezo wa kuingia patakatifu pasipo damu ya Yesu. Lazima tuende mbele za Bwana na damu ya Yesu, ili hiyo damu ya Yesu ikatunenee mema. Tunasemaga damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Tunafikiri, tunajiulizaga maswali. Hata mimi nilikuwa na hilo swali, kwa nini huwa tunaambiwa damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili? Damu ya Habili yenyewe ilikuwa inanena kisasi, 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 lakini ya Yesu inanena kusamehewa, inanena kukombolewa, inanena kuwekwa huru tu. Haleluya.
Amen.
Damu nyingine inanena, yani inanena vita, lakini ya Bwana inatunenea mema, inatunenea kushinda, inatunenea kutoka kwenye hiyo mauti, inatunenea kutoka kwenye huo ukiwa. Wengine wakimwaga damu za kondoo, za mbuzi na kuku, inanena mashambulizi, inanena uharibifu, inanena ukiwa, inanena ukame kwenye malango yetu. Lakini ikija ya Yesu inasimama, maana anasema, tumesoma jana kwenye Wakorintho wa pili 5:4, anasema kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Na uzima uko wapi sasa? Uko ndani ya damu, na hiyo damu ndio iliyobeba uhai wa Yesu Kristo mwenyewe. Tunapoiachilia katika malango yetu, ukiwa lazima itaondoka, uhai utaonekana tena. Haleluya!
Amen.
Inua mkono wako kwa Bwana Yesu, tuseme: E Mungu Baba, katika jina la Yesu, kwetu Bwana kuna haya ya uso.
Katika jina la Yesu, kwetu
Tumekutenda dhambi, tumekosa, tumeacha maagizo yako, tukampa uhalali shetani kutushinda, kututawala, kutumiliki, mpaka watoto wetu wamechukuliwa utumwani na maadui zetu.
na dhambi tumekosa, maagizo yako, halali shetani shika tawala tumiliki mpaka watoto wetu kuchukuliwa maadui zetu, yetu imetekwa na adui.
Iliyo haki yetu imetekwa na adui. Tuko mbele zako Bwana asubuhi ya leo, tunaomba toba, maana umesema unatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama Mbele zako mahali palipobomoka atengeneze boma, usije ukaharibu nchi.
Mbele zako Bwana, asubuhi ya leo toba, miongoni mwao Mbele zako, mahali palipobomoka.
Baba, tuko mahali